Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko salama. And guys, as we said, tulisema that sisi tunaonanga mbali. Wakati tuna watch hizo videos, tunaonanga mbali na tunawezanga kuona ni nini kinakuja. So there is something I would like to remind Senior Dave. Remember the ones of Mitume. Remember the ones of Mtume Elvis. Elvis alisema that kuna mtu atatoka Murang'a atapitia, sijui alisema river what. Kuna river alitaja akasema atapitia hiyo njia, na akasema yule mtu atakuwa anakuja kukupotosha, lakini hatakuwa mtu mzuri. So guys, the moment yenye nimeona huyu man of IPOA and his reaction, my mind has turned me back to those ones of Elvis or Mtume. Sababu nikiangalia the reaction of this man, this is a very clear evidence. This is a very clear red flag yenye inatuonyesha huyu si mtu mzuri. And just like I have said to the previous video, huyu vyenye tu anatanja hiyo pesa, mara chai kwa Thamos, mara nini, saa hii sasa ameona acha tu anjiongea, akaitisha 40,000. Senior Dave, I would like to tell you that hawa ni watu ambao wanajua ama wamekuwatch wakajua that uko na pesa ya dhabihu, na pia wewe umeshatanja hapo ukasema sijui ni elfu hizo tatu umeitishwa na yule mwingine, ukamwambia unaweza toa kwa dhabihu. So already wakati ametoka kuongea, the moment mumemaliza kuongea about 3000, huyu na yeye ametoka kwa gari mbio akienda kuongea. So ni lazima ikue yule Jose mwenye wanaongea na yeye ameshamwambia uko na pesa hizo za dhabihu, ameshamwambia wewe ni mtu mwenye huwa anachangisha pesa na anapewa. So hawa ni watu wanakujua, si ati ni watu wageni kwako, na hawa watu wanakujia hiyo pesa ya dhabihu. Hawa watu hata labda wako kimoja na akina OCPD, wale ambao hawataki hiyo dhabihu itolewe, sasa wanataka hiyo dhabihu wapewe, hawa wapewe ndio hiyo pesa izitimie kutoa dhabihu. Senior Dave, you must be very keen. You are doing a very good work. Unafanya kazi mzuri sana, tunaipenda sababu pia ya bidii yako, lakini kuwa makini sana. You need to be very much careful sababu the reaction of this man haileti shangwe. If ni mtu mgani unaenda kazi lakini simu ni simu 10 na uwezi ongelelea na hiyo simu kwa gari, ni lazima utoke ukakae chini. Kwani hata kama we ni ofisa ama kwani watu wa serikali wanajisikia aje? Watu wa serikali wanajisikia aje na hata hawajasoma? Inakuanga ni hongo yenye inawaingizanga pale. That why throughout they work with hongos, with bribes. Sababu pia wao ndio waingie pale, ni pesa kidogo walitoa wakaweza kupitishwa. Lakini sasa hii wanataka kukalia Wakenya ni kama, and that's why I said it better to live in a country whereby there is no government. Sababu government ndio inatukalia, ndio inatufinyilia, ndio ina make tuna, yani Kenya inakaa ni kama ni maskini. So Senior Dave, huyu mtu hata sioni kama unafaa kumkutanisha na huyo OCS. In fact huyu ningekuwa Ndolo, sababu tumeona kwa gari ameleta shinda mpaka akasema hiyo gari it should be parked. Sijui inapakiwa afanye nini. Ningekuwa Ndolo, yani ningegeuza hiyo gari nimrudishe kwenye nimemtoa. Ningepiga hiyo gari tena mafuta, niseme acha hiyo mafuta ipotee, nimrudishe niende nimdrop pale pale, sababu mi hata nashindwa ni IPOA gani yenyewe haina ofisi. Huyo mtu angewaonyesha ofisi zake kwanza, angewaonyesha kwenye ametoka, si ati kusema today nilikuwa off, nilikuwa nataka kujipea off. Inaonekana this was a planned agenda. Hii ni kitu ilikuwa very well planned, na tungetaka kujua hata huyo Jose mwenye alikupea namba ya huyu mtu ni Jose mgani? Is he a straight officer? Is he a straight person?
Ama pia ni zingine anataka kutuletea hapa. Isikuje ikakua umetoka kwa hii burden unaendea gaidi ingine huko kuote bila kujua, all the way from where. I think umejua Mwea. Kama umefika mpaka Nice umejua that place. All the way from Mwea akuje tena akuwe ni kisirani ingine. Kumbuka the message from Mtume Senior Dave. Sababu guys, mahali tumefika, huyu mtu ameanza kututia wasiwasi. And guys, I said it from the beginning that I'm not trusting this man. From the time venye niliona ameface akina Senior Dave mahali walimkuta, ati we unapiga simu hizo mingi hivyo za nini? Alafu alikuwa na ile ya siwezi kaa kwa gari sababu nyinyi siwajui ni akina nani. So ni mkora, hata yeye ni mkora, anaona kama hata nyinyi ni wakora wenzake, mnaweza kuwa mko na ujuzi kumliko. That why alikuwa anaogopa kuingia kwa gari. So Senior Dave, kuweni makini sana. Na sijui sasa mtakuwa makini mfanye nini, lakini naona venye anaenda akitoka toka kwa gari, huyo mumuache hapo na mwende, msimuonyeshe ofisi yenu. Guys, mimi nimeogopa. Huyu mtu asionyeshwe ofisi ya Senior Dave. Huyu mtu asikutanishwe na OCS. By the way, we have our big God. We have Mtume. And it's better guys the way we said. Na hii kitu tulisema inaweza enda hivyo iende ikileta watu wengine wakubwa wakubwa. Just like we said, our officers, the OCS hatufai kukuwa na SI, tungemwachilia kwa ndolo. Tungemwachilia kwa ndolo tujue huyo tumemalizana naye ama tumalizane na Bravo. Tuache tukisukumana na mwenye tunaona ako free na anaongea, mwenye ni OCS. Sababu nilisema hii kitu ikitoa watu wengine, ikitoa watu wengine ambao ni wakubwa sasa kuliko huyu, sababu hao watu wanaonekana ni wakora, wameanza, kuna yule mkubwa sana hivyo wanafuatana hivyo, ni kama venye tu tunaonanga watu wakipandishwa na cheo. So huyu mtu mwenye anaitisha 40,000 hata bila kuogopa ati I need 40,000 na anataka kuleta vita hapo, that a very clear red flag. Huyu mtu anaweza tuletea mambo ingine hapa makubwa sana. So huyu mtu asikutanishwe, rudisheni, mrudisheni tu mahali mumemtoa. Ama mnaona aje watu wangu? Sababu huyu naye hapana. 40,000 hata ni kama anajua kwenye ziko ati I need 40,000 na anataka kuleta vita. Hebu chungeni msibebe mkora mkifikiria ni watu wa IPOA. Hebu chungeni msibebe nyoka kwa hiyo gari mkifikiria mnabeba malaika. Be very much careful guys. Tumeanza kuogopa, tumeingiwa na uoga, lakini mimi roho yangu ilikataa huyu mtu kitambo. Sijui mbona, na nikafanya video nikasema roho yangu inakataa. Nimejaribu kuiforce kumtrust lakini imekataa. That's what I said to the previous video, but we hope for the best. Sababu mi ile kitu tu yenye huwa naringa nayo kwa hii ni nini? Mungu tu. Because the missions of Senior Dave hazikuangi ni za senior, zinakuanga ni za Mungu. So huyu kama anataka pia yeye kufungiwa, ni akuje tu, ni akuje akanyange ile tu, akanyange ile madhabahu iko pale. Ile huwa haipembelezi. Ofisi ya Senior Dave from the day alifungua, nilisema hiyo ni madhabahu, na ni madhabahu kali sana. So akikanyangisha miguu yake hapo, yeye kwisha. Kama ako na bad agenda tutaijua tu. Anyway, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.